Mnamo mwezi wa pili tarehe 6, 2013 kuliripotiwa ripoti kadhaa kuhusu matetemeko ya ardhi yaliyoikumba nchi ya Syria na Uturuki hata kusababisha athari kubwa ikiwemo watu kupoteza maisha na mali zao kuharibika. Mamlaka za nchi hizo mbili zimejitahidi kuelewa ni kwa kiwango gani matetemeko makubwa ya ardhi yaliyoikumba Uturuki na Syria hivi karibuni yamebadilisha hali na mwonekano wa miji hiyo. Hata hivyo, athari zilizotokea hususani za kuharibiwa kwa makazi inaelezwa kuwa ni kutokana na miundombinu mibovu ya ujenzi wa majengo mengi nchini humo. Majengo yao hayakuwa na sifa za kuhimili athari za matetemeko. Makala haya yameandaliwa na Adrina Mariki na kusimuliwa nami Abdallah Ng'anzi. Athari za matetemeko hayo zimepelekea vifo vya zaidi ya watu 46,000 na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao katika wiki iliyopita. Matetemeko hayo yametengeneza upya miinuko ya nchi hizo, hata kuziba barabara na njia za milima katika maeneo yasiyo imara ambapo udongo wake asilimia kubwa ni mfinyanzi. Moja ya athari za matetemeko ya ardhi duniani inaelezwa ni kupotea kwa hifadhi za maji chini ya ardhi, ambayo maji hayo huwa katika mfumo wa mabwawa, jambo ambalo linaweza kuathiri hadi tabaka la juu la ardhi. Bado haijafahamika kama athari hii inaweza kutokea Uturuki na Syria, lakini ni athari inawezekana kutokea kwa namna yoyote. Hii ni kwa mujibu wa Patricia Martinez Garzon ambaye ni mtaalamu wa matetemeko katika kituo cha utafiti cha Ujerumani cha sayansi ya jiolojia. Hata hivyo, kwa mujibu wa mwanasayansi Patricia Martinez, tetemeko hilo la ardhi ni matokeo ya muda mrefu ya kusogea kwa mwendo wa taratibu sana kwa sahani, yaani tabaka kubwa la ardhi za Anatolia na Arabia kwa umbali wa sentimita 1.5 sawa na inchi 0.59 ndani ya mwaka mmoja. Kusogea huko kwa tabaka hizo za ardhi ilisababisha kuongezeka kwa mvutano katika maeneo hayo ya ardhi na hatimaye msuguano wa matabaka hayo ya ardhi uliongezeka kwa kasi na kupelekea tabaka moja la ardhi kuteleza kuzidi jingine, na ndiyo ikasababisha tetemeko hilo kubwa lililosababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na makazi yao. Msuguano huo ndio uliopelekea matetemeko makubwa ya ardhi huko Syria na Uturuki na yenye kipimo cha 7.8 na 7.5 zikipasua ganda la dunia kwa kina cha takribani kilomita 20. Hii limeweza kushuhudiwa kupitia picha za reli na barabara kwa nyufa zilizoihamisha ardhi mita kadhaa zinaonyesha dhahiri athari hiyo. Hata hivyo, wanasayansi na watafiti wanaeleza kuwa kwa kawaida matabaka hayo ya ardhi husogea kwa takribani umbali wa inchi moja ndani ya mwaka mmoja. Tabaka hizo za ardhi zinaweza kusogeleana na kutengana au wakati mwingine kupishana kwa njia kuwa chini na nyingine juu, hali inayopelekea bara lililopo juu ya tabaka hizo kusogea pia. Swali ni kwamba, je, upo uwezekano wa kuyatabiri matetemeko ya aina hii kabla hayajatokea? Kwa mujibu wa mwanasayansi Patricia, mara nyingi utabiri hufanyika kwa kuangalia mabadiliko ya usawa wa bahari yakihusianishwa na viwango vya tetemeko. Kwa mujibu wa utafiti wake, matetemeko huongezeka wakati kuongezeka kwa kina cha maji kwenye bahari. Hii maana yake ni kwamba kadiri viwango au kina cha bahari kinakuwa juu, ndivyo uwezekano wa tukio kubwa la tetemeko linakuja. Hata hivyo, bado haijajulikana kama matokeo ya tafiti za mwanasayansi huyo zinaweza tumika kwa tetemeko la ardhi la hivi karibuni la mpakani mwa Syria na Uturuki, lakini huenda zikafaa kutumika kwa matetemeko kwa ujumla wake. Kwa upande mwingine, unaweza kujiuliza kuhusu kuwapo kwa tabiri za matetemeko na ikiwa zingeweza kuleta ahueni kwa kuchukua tahadhari mapema. Baadhi ya nchi zina vifaa na mifumo ya kupima dalili za matetemeko. Mifumo hiyo inafanya kazi kwa kuchunguza dalili za awali za mawimbi yanayoachiliwa na tetemeko ili kutahadharisha watu kujiandaa kwa kuchukua tahadhari. Kwa mujibu wa utafiti, inaonyesha mifumo hiyo hutoa tahadhari ndani ya sekunde chache kwa tetemeko kuanza. Hivyo hadi sasa hakuna namna ya kuyatambua matetemeko hayo kwa muda wa siku kadhaa kabla ya kutokea tetemeko. Hii ni tofauti na majanga mengine kama volkano ambayo huweza kutabiriwa hata siku chache Kabla ya kutokea mlipuko wa volkano. Kwa taarifa mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni TBC Online, YouTube channel ni TBC Online.